Mwisho wa siku anachoka ndugu yangu, kwa sababu wewe vile wewe nilivyokusaidia sio kwamba mimi nilikuwa sina tena shida nyingine, lakini kwa sababu ninacho kikubwa nimekupunguzia wewe kidogo, sio kwa maana ya kwamba eti wewe ndio uondoke nacho moja kwa moja. Kwa nini wema wewe ajali kaka?
Mimi sielewi. Yaani ujue wewe anko, wewe mimi naona yanakutoka. Sio, unanielewa? Yanakutoka. Mimi kwani nimesema sidaiwi? Mimi najua unanidai. Mambo yangu hayajakaa sawa, yakikaa sawa nakupa. Sasa ukianza kudauti eti oh, mbona unakunywa bia kila siku? Oh, unaagiza pombe sijui, mnakula kuku sijui nini, tunakuona na wanawake wengi. Hizo starehe ninazo, ni kila siku mimi ninazo hizo starehe, ni zangu mimi, maisha yangu mimi. Wewe hata nilipokuja kukukopa hela yako hujajua naenda kufanyia nini. Kwa hiyo mimi huwezi ukanipangia starehe.
Nanga sikia, wakati unakuja kukopa ulikuja mikono nyuma, tena unaongea kwa unyenyekevu kabisa, una shida, lakini sasa hivi unanikimbia.
Mimi siwezi kuongea kwa unyenyekevu. Mimi ukweli ndo niko hivyo. Mimi niwe nakopa, niwe hela yangu, kuongea kinyenyekevu siwezi. Nimekuja nimekwambia, anko nina shida, nikopeshe hela. Umezama mfukoni, umetoa 600,000, umenipa. Au mimi nimekuja jana, mimi nilikuja hivi. Mimi nilikuja hivi. Sema ukweli. Sema ukweli, mimi nilikuja hivi. Maana usije ukaongea zifu eti nimekuja kama lofa. Mimi nimekuja nimekuomba hela na umenipa, na umenipa kwa sababu tu unajua nina uhakika kurudisha.
Sasa mbona unanikimbia?
Mimi nikukimbia Musa.
Mara ngapi unanikimbia? Simu yangu haupokei mpaka leo nakuja kukukuta hapa.
Musa, hii simu yangu mimi sio simu yako. Maamuzi ya kupokea ni ya kwangu mimi, sio ya wewe. Yaani mimi ndo naamua nimpokele nani, nisimpokele nani. Simu yangu sio yako. Na mimi siwezi kukimbia. Wacha sikia mimi nimehama. Nakokaa. Ushakusikia nimehama? Ila swala la kutoka nje ama kutoka nje ni maamuzi yangu mimi. Nani kaja kugonga niitikie nisiitikie ni mimi.
Nanga, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sipangie maisha bwana.
Hii dunia, alafu mimi nimekugea hela yangu, sio kwamba nimeiokota, nimeitafuta tena kwa jasho.
Jamani, kuna sehemu inaokotwa hela. Wote tunatafuta.
Sasa unataka kunilipa hela yangu wakati uliniahidi utanilipa?
Usitie neno staki, nitakulipa bado sijapata. Si ndio hivyo watu wanataka kuongea kusema wewe umeamua tu kunijazia nzi bwana.
Sikia, wewe muda wote Nanga, umeniahidi mara ngapi kuhusu kunilipa hela yangu?
Mimi mwenzio kunuka nishazoea, usinione hivi. Ani mtu unafanya kazi kwenye gari la taka uogope kunuka bwana. Wewe mimi sio mtu wa hivyo.
Umeniahidi mara ngapi kunilipa hela yangu na hujanilipa?
Mara kibao changamoto za maisha.
Lakini mbona hujanilipa? Sasa unataka kuniambia hela 600,000 ikae miaka miwili miaka mitatu mizima?
Jamani, wewe deni la taifa umeona limeisha lini? Deni la taifa limeisha lini? Deni la taifa limeanza toka Baba Julius Kambarage Nyerere mpaka leo Mama Samia Suluhu Hassan na anaupiga mwingi. Kwanza nianze kumshukuru mama kwa deni unalodai, mama anaupiga mwingi, lakini bado deni la taifa halijalipa na mimi sina.
Nanga sikia, mimi masuala ya huko mimi siyajui. Mimi nachodai hela yangu kwa sababu mimi na shida na hela yangu. Hayo masuala ya taifa tu nini mimi hayo sina.
Mimi inawezekana wewe hauna experience na madeni.
Hela yangu mimi. Nataka mimi.
Wewe inawezekana hauna experience na madeni. Mimi nakuelekeza madeni yalivyo. Sijui unanielewa? Madeni yalivyo, kuna deni endelevu ambalo unaweza ukalipa kidogo kidogo. Alafu kuna deni linaloisha, sijui unanielewa? Alafu kuna deni la uhasama. Madeni ya uhasama haya hasa chupi mkononi, sijui yale madeni ya uhasama, kwa sababu yale madeni lazima utatoa godoro, utatoa TV, friji, yale madeni ya uhasama. Deni endelevu ndo kama deni la taifa, deni lako, yale ni madeni endelevu.
Kwa hiyo deni langu endelevu.
Mimi nazungumza ya uendelevu kwa sababu gani? Hapo tunaweza tukafanya machaguo. Nikulipe kidogo kidogo, nikulipe kwa awamu, nikulipe kwa mkupuo. Hayo sasa ni machaguo ambayo tunaweza tukaamua kufanya.
Wewe sikia, wewe ngoja, wewe hujaelewa, sikia.
Na hapo tunataka tutafute siku.
Wewe hujaelewa kitu kimoja. Kwenye haya masuala ya madeni yako uliyosema, hilo deni endelevu. Lile deni endelevu sijui taifa linadaiwa. Maana yake ni kwamba hata yani wana uwezo wa kukopesha kukuachia kutokana nini? Viongozi wanabadilika, kwa hiyo lazima utalipwa tu. Sasa tofauti na wewe, wewe ukifa mimi atanilipa nani?
Musa umekuwa Israeli.
Sema kwa Israeli kwa sababu mimi wewe binadamu.
Musa umekuwa Israeli. Musa unataka nitoe roho yangu.
Sio kutolewa.
Akwani unaanza kunipigia mahesabu 600,000. 600,000 unataka mimi nife Musa?
Umeweka mfano kwenye madeni ya kiserikali.
600,000.
Sasa madeni ya kiserikali kwa sababu viongozi wanabadilishana, atalipa huyu kidogo, atalipa yule kidogo, atalipa yule kidogo, kwa hiyo ndo inavyoenda hivyo na mpaka litalipa.
Ni ubaba. Kumbe Musa ndivyo ulivyo.
Wewe peke yako unashindaje kulipa hela yangu mimi, unaanza kunifananishia madeni mengine?
We Musa, kumbe ndivyo ulivyo. Aya, mimi nitakufa lini? Nielekeze wewe, mimi nitakufa lini?
Unanibadilishia kibao.
Wewe unaniambia mimi nitakufa. Deni lako sitakulipa, nitakufa. Kwa nini ungegeuka Israeli? Kwa nini kazi za watu uzichukue wewe? Kwa nini? Hiyo kazi yako.
Mimi sijakwambia utakufa.
Musa.
Ila nimekwambia hivi kuhusu mfano wa deni la taifa ambao wewe umelekea mfano kwenye deni langu mimi hapa. Ndio nimekwambia hivi deni la taifa, hayo madeni endelevu.
Vitu vya vifo, mipango ya Allah, hiyo mipango ya Mungu, achana nayo, wewe haikuhusu.
Viongozi wanabadilika.
Hiyo mipango ina watendaji wake, kuna Israeli, kuna nani, kuna nani, kuna watendaji wake.
Yeah. Wewe
Mimi sijapenda bana.
mimi hela yangu mimi unanipa unipi?
Sijapenda. Mimi Musa nimejisikia vibaya sana. Huwezi ukaniongelea mimi mambo ya kifo kisa hela ndogo bana.
Ah, usinibadilishie kibao. Mimi nataka hela yangu bwana.
Serious, mimi naongelea kama mwanaume mwenzangu. Leo imeniuma. Huwezi kuniongelea vibaya bwana. 600,000 kwa inafikia stage tunaanza kuombea na mambo mabaya. 600,000. Wewe ungekuwa umenipa mimi milioni 3, milioni 4. Ingekuwaje? Kuna watu kibao wanadaiwa hela nyingi kweli kweli. Kuna mtu anaitwa Jay huyu anadaiwa hela kweli kweli, yani hela nikisema hela hela. Na bado mtu asumbuliwa hata kidogo. Na juzi tu mtu kapewa gari azunguke nalo. Wewe rafiki yangu mimi hata sendo utanipa wewe kwa 600,000 yako rafiki yangu. Na bado hapa mpaka sasa hivi unakuja kuniombea mimi eti unaniambia eti ipo siku nitakufa. Mimi nitakufa. Sio ushirikina huo unataka kuanza kuleta. Mimi sipendi bwana. Hiyo sio vizuri kabisa hiyo. Sijapenda kabisa. Sijapenda hata kidogo.
Yaani
Yaani sio vizuri. Mambo gani haya?
mama yangu unakuwa ajali.
Ah. Unaona?
Ulikuja safi kabisa ukachukua pesa nikakupa.
Unaona? Unaona?
Sio nilio nimeona.
Unaanza kutoa laana sasa. Umeona unaanza kutoa laana sasa.
Nimetoa laana nini? Mimi nakwambia ukweli. Sema sawa, haina shida.
Ah.
Basi tufanye kitu kimoja.
Hiyo laana, hiyo laana.
Sawa.
Wewe unataka kutoa laana, mimi nakwambia.
Mimi sitoi laana yoyote. Mimi sitoi laana yoyote.
Hapo vijana wadogo hamtaki kuwa hivyo. Ah.
Mimi sitoi laana yoyote.
Ushamba huo.
Mimi sitoi laana yoyote. Sawa?
Ah.
Ila sasa mimi cha kufanya haina shida. Wewe ni mtu ambaye tunafahamiana na ulipokuja kuchukua pesa, tumekuja kuchukua pesa, umekuja kuchukua pesa kama rafiki na mimi nikakusaidia.
Kwa mimi na tumekuwa maadui. Mimi na wewe tumekuwa maadui.
Sasa hivi nakuona unataka kuwa adui na ndio maana unaanza kunifanyia vitu vya ajabu. Kwanza umenipa ahadi nyingi haujatekeleza hivi na hivi, mwisho wa siku unaanza kufananisha hela yangu mimi na madeni mengine ya vitu vingine ambavyo mimi mwenyewe sivijui.
We lile deni la taifa ambalo wote sisi tunalilipa. Lile deni la taifa ni deni endelevu.
Sasa umeona?
Sasa wewe kuna changamoto gani? Kwa sababu umeona deni lako wewe. Ili mimi nilipe deni lako wewe, mwanamke wangu asivae, watoto wangu wasile, mama yangu asile.
Sasa
Umeona? Sawa sawa deni lako wewe nimelifananisha na deni la taifa. Ndio mimi tunavyolipa kidogo kidogo.
sawa.
Ndio mimi nikisema nianze kukulipa kidogo kidogo, kuna mahitaji yatapungua nyumbani.
Sawa.
Kuna vitu vitapungua nyumbani. Ndio unalilipa deni lako.
Sawa.
Haya, tofauti kwa wapi hapa?
Mimi Musa nilikupa hela yangu kwa moyo mmoja. Nilikupa hela kuona ndugu yangu una shida. Lakini leo hii naonekana mimi msumbufu na kupigia kelele deni langu mimi la taifa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe sio msumbufu, wewe Mswahili.
Sawa,
Yaani wewe Musa unaita Uswahili.
mimi ni Mswahili, lakini ile pesa kama mimi nilihangaika, kama mimi niliitafuta kwa jasho, kama mimi nilishindwa kula vizuri nikameki ile pesa mpaka ikawa kwenye mfuko wangu, na nikaona umuhimu wa kukupa wewe kwa sababu ya ndugu yangu au rafiki yangu na una matatizo yako, na leo hii inaonekana mimi mpiga kelele, mimi nini? Atanilipia. Atanilipia aliyefanya jua na aliyefanya usiku ukawa mchana, atanilipia. Mimi wewe nimekusamehe, sina tatizo na wewe lolote. Mimi namwachia Allah aliyefanya mimi nikapata ile pesa, kwa sababu sio kwa uwezo wangu, kwa nguvu zake ndio imefanya mimi nimepata ile pesa. Allah ndo atanidaia hiyo pesa, kwa sababu yeye ndo aliyenipa nguvu ya kutafuta hiyo pesa. Mimi nawe Nanga sina tatizo na wewe. Naomba uenjoy, naomba uishi maisha mema, naomba nikuache na maisha yako vizuri kabisa. Enjoy, sikudai kuanzia leo. Na ukiona nakukumbushia tena niitie mwizi.
Anko njoo kwanza. Njoo kwanza.
Nanga, sina tatizo na sina shida na wewe.
Njoo, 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 njoo. Ah, nisikilize.
Deni nimekusamehe fil dunia al akhirah.
Ah, nisikilize basi.
Nimekusamehe kabisa.
Ah, nisikilize basi. Nisikilize. Tunaelekea pabaya. Hiyo naiona. Dalili hiyo mbaya. Ah, hiyo dalili mbaya. Nisikilize mimi. Sawa, wewe ndugu yangu, usifikie huko tukaharibu ndugu. Hapo naona kabisa mtu anaenda kuwa chizi. Kama sio chizi mtu ndo hafanikiwi kwa sababu ya laki.
Sina mambo ya shirki, sina mambo ya shirki, sina kabisa.
Una ndo mnaposema hivyo hivyo mnakuwaga wanga. Mimi nakwambia hamna.
Sina.
Yaani mkimwona mtu yoyote kijana mdogo mdogo tu anasema namwachia Allah, sina waongo, mnaendaga kuloga. Musa nisikilize.
Mimi sina masuala, sina.
Ah, nisikilize, nisikilize. Tengua maneno yako.
Ah, mimi nimekusamehe.
Ah, sisamee.
Mimi nimekusamehe. Wewe ndugu yangu.
Ah, niambie unanidai. Ah, niambie unanidai.
Mimi
Niambie unanidai na mimi nikuahidi lini nakuletea hela yako. Ah, tengua maneno yako. Sitaki kusamehewa. Sema unanidai lini nikuletee hela yako. Sitaki kusamehewa na mimi. Sitaki kusamehewa. Niambie lini nikuletee hela yako. Ah, niambie. Niambie.
hiyo pesa nimekusamehe kabisa.
Ah, niambie lini unataka hela yako.
Kabisa kilo safi kabisa.
Ah, sitaki, sitaki, sitaki.
Tena nisamehe mimi kwa kukusumbua.
Jamani, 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 Musa.
Nisamehe, nisamehe. Kakaangu.
Haya basi. Mimi nasikiliza basi, labda tufanye hivi. Haya.
Ah, Nanga,
Ah, nisikilize. Nisikilize basi. Nisikilize mimi mwanaume mwenzio. Mpaka nimeamua kufanya kitu kama hichi. Wewe nielekeze. Lini hela yako unaitaka na mimi nikuahidi basi. Hela yako unaitaka lini?
mimi langu nataka kesho.
Haya. Nashukuru ndugu yangu. Kesho umesema hela yako unataka saa ngapi kaka?
Muda wote ilimradi kesho.
Kesho. Ah, nashukuru sana. Mimi nini hapa saa mbili mbili usiku nitakuletea 400,000. Nitapambana mimi 200,000 kesho siwezi kukosa mpaka jioni. Ila 400,000 nakuletea mimi. Saa 2 usiku nakuletea 400,000. Ipo.
Inshallah iwe heli.
Anakuletea mimi.
Inshallah.
Haya kakaangu, tusilogane kaka. Mimi sina chale yoyote hapo unavyoniona. Tusilogane. Hela ndogo hiyo isitufanye tukateseka dunia nzima. Ah, baba mwanga.
Acha.
Maana afete kwa kurumagia.
Yaani ya. Uliona anachukua kibaya mwambie hata.
Amina. Vipi? Dada mambo?
Safi.
Samahani bwana, shida nayo. Na shida nayo na mbona unastua kama hujanizoea bwana?
Jamani. Una ghafla barabarani namba zangu huoni?
Nilikuwa na dharura ndio maana nimekushtua hivi.
Niambie.
Huyu rafiki yako?
Rafiki yangu.
Sasa sikia. Wewe mwanangu wapi? Rafiki yako nimemuelewa. Unajua nakuonaga naye mara hii mara ya pili leo ndio nimekukuchana. Yaani rafiki yako kwa kweli nimetokea kumuelewa kinoma. Sasa sikia. Mimi naomba unifanyie mpango kama vipi? Nifanyie mpango niwe naye mtoto mwembamba wewe. Ndio type zangu najua zile.
Naingia akilini kweli? Unajielewa vizuri kweli? Eti nifanyie mpango. Yaani nikajua kama leo nanunia kutongoza, domo lako limemisi kutongoza, nikajua utaniambia Amina, mimi nakupenda. Kwani mimi nina kasoro gani?
Naomba mimi naacha masiara yako bwana.
Au mimi unionaje? Umenidharau sana. Umenionaje ni kimfano? Eti
Kuwa serious basi mwanangu, sikia. Mimi nimemuelewa yule rafiki. Sawa, mimi namtaka yule.
Jamani, kwa dunia imeisha. Yaani unaniita, nikajua unaniita kwa ajili yangu, kumbe unaniita kwa ajili ya mtu mwingine. Umuone au?
Sikia, mimi sijamzoea ndio maana nimekwambia wewe mfuate kwa sababu si rafiki yako, afu wewe anaweza kukusikiliza afu ikawa rahisi. Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Yaani wewe una uwezo mkubwa wa kumshawishi yule akawa na mimi kwa sababu unamjua vizuri. Sio umeelewa? Alafu yule mtoto wake. Eh?
Wewe shika adabu yako. Tena usije ukarudia hicho ulichokifanya leo. Yaani mimi nikajua kuniita hapo tunaambia oh Amina mimi nimekuelewa, labda nakuhitaji, labda eti rafiki yako sio nani. He? Mimi umenichukuliaje kwani unanionaje? Sifanani au?
Amina, sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe rafiki yangu, wewe inakuwa ni rahisi kumuelekeza mambo yangu mimi anakanielewa kwa haraka. Eh?
Hivi wewe unajielewa kweli? Tena samani, usinishushe kiasi hicho. Rafiki yangu kwanza na mtoto wake. Si unanielewa? Alafu cha pili mbona mjaendana? Yaani bado unatongoza mimi mtu na minyama yangu, mtu nilokamilika, eti wewe.
Amina, hebu acha masiara bwana.
Hebu niache.
Umesikia? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa mimi ndo vitu vyangu. Mimi napenda watu wembamba fulani. Mimi sipendi watu wenye nyama nyama, mimi napenda watu wembamba wembamba hivi, sawa? Kwa hiyo mimi nilikuwa namtaka wewe dada.
Sasa basi. Hiyo wembamba unaotaka nitajipunguza taratibu kipindi mimi nipo na wewe. Usiniletee zako za kuleta. Si eti mimi unaniita hapa afu mtongoze rafiki yangu. Hana shida na wanaume. Si umenielewa? Ana mtoto wake analea.
Lakini mtoto si mkubwa tu yule, kwani mimi kwani ananyonya yule? Sikia Amina. Sawa? Kila mtu na kila shetani na mbuyu wake. Kwa hiyo mimi ndio nimemuona yule pale tu. Kwa hiyo wewe mbona nakujua tu sijakwambia muda wote.
Makukaka. Samani.
Sasa hiyo.
Samani ndio mara moja.
Ndio.
Kaka, naomba nikuulize swali. Hivi yaani sisi nianze wapi? Kaka.
Anzia popote panapostahili kuanziwa, wewe anza.
Yaani umesikia mwanangu?
Nyamaza. Mimi nimepita hapa na rafiki yangu. Kanita mimi na samani njoo. Si unajua mimi nikajua nataka kumtongoza maana naangalia siku zote ananiangalia. Eti ananiambia mimi nimtongoze rafiki yangu asimama kule njiani. Eti wewe nitongoze. Mimi kanionaje kwa mfano wangu bongo kubali. Eti mimi sijakamilika haya. Shepu ndo kama hili. Ah, unataka kitu gani?
Yaani umesikia kaka? Sio unajua kila mtu ana chaguo lake.
Eti kaka ungekupa ungekubali yani aniite mimi alafu amtongoze mtu mwingine.
Wewe si una madevu wewe. Na manywele mengi unayo. Wanaosema akili nywele wana akili gani jamani? Wewe yani siku zote unaambiwa kwanza rizika na ulichokuwa nacho. Tumia nafasi uliyokuwa nayo. Hicho ulichokipata kwanza unatakiwa utumie hicho, alafu ndio na mfumo mwingine.
Sawa sawa.
Sasa kaka.
Sio kaka, yani ulichokosea sehemu hii ndogo. Uwezi ukamtuma swala akakutafutie swala, uongo.
Eti
Yaani huyu mimi najua naye.
unajiona naye mimi kivipi?
Sawa.
Mbona lazimisha watu kujuana na mtu anataka kujuana na wewe?
Eti uwezekani wewe mimi ukanisomesha mimi ukafika mtongoza rafiki yangu mimi unanionaje?
Kwani unalazimisha? Unakwama wapi mpaka hapo unakwama wapi?
Kwangu uliziki au?
Kila mtu ana chaguo lake, yani kwamba yani kila mtu ana moyo wake. Mimi napenda watu wembamba vile. Mimi watu mashapu hivi sasa sio vitu vangu. Umeona? Ndio maana nimemwambia yule mdada, naomba wewe rafiki yako naomba ukanisaidie, kwa sababu anaweza kusikiliza na unaongea naye muda wowote ukijisikia. Hata saizi hapa mnaweza mkaanza stori zangu. Lakini yeye ananiambia eti kwamba eti mimi kwa nini?
Hivi we kaka, umemuelewa unachokiongea?
Huyu mimi kama namuelewa. Yaani kama anakuja hivi namuelewa. Yaani kuna kitu kama kinakuja hivi.
Mimi niko sawa mbona? Yani kila mtu ana chaguo lake. Mimi
Namuelewa. Endelea kumuelewa.
yani umesikia?
Yaani sio kama kumuelewa hivyo, sio kama kumuelewa hivyo. Wewe hebu sikiliza. Wewe yule ulikuwa humtaki kwa sababu kweli wewe unapenda wanawake wembamba, una sababu zako.
Mimi yule dem namjua vizuri sana. Hapa mtaani aliyembakisha sijui ni nani. Sawa, kwa hiyo haangalii lika wala kabila wala nini. Yani yeye anaga mlemavu, anaga mtu aliyokamilika.
Ah, ndio.
Kwa jinsi alivyo mwanaume yeyote lijali lazima akubali. Lakini mimi huwezi angalia nimemtaka yule na mtoto wake vile kwa sababu gani? Yule na mitatu yake kina namkataa.
Wewe unapenda uniki, wewe unapenda uniki wewe kweli.
Umeona? Kwa hiyo sasa nikaona
Kweli uone ndio hata anakotembea kweli.
yani yule kapagawa akachanganyikiwa. Sasa yule mwenzio anaonekana, unajua masingo mama kidogo anakupigia wana mambo mengi. Masingo mama unajua wametulia, ndio maana umetendwa pale unakuta mimi nikelea kidogo tu pale naaminika.
Ndio inawezekana. Inawezekana.
Lakini sasa unamkuta yule mwingine panya road anaanza na matatu, umeona alivyopendeza.
Unajua mimi hapa nimekaa najiuliza kwa nini? Yaani wewe mbona kama yaani kuna userious sana kwenye jambo lako, imekuwaje? Unajua kuna muda nikataka nikasema huyu jamaa atakuwa na changamoto. Nikatamani nivae mimi ile nafasi. Ila nikaona mbona kama mchizi kakaza sana, afu nikimwangalia mbona mchizi yuko sawa.
Alafu jifikirie kwanza, namjua. Yaani namjua vizuri kabisa. Mpaka nimemfuata yeye kwa sababu yule mwenzie sijamzoea. Kwa hiyo kama namjua, unafikiri kwa nini nimemwogopa?
Ndio. Sasa usongee ukawa unatisha watu wengine.
Mimi sikutishi wewe ndugu yangu, kama una nani, sisi wanaume wote ni ndugu.
Yaani si umesikia, sio kama unatisha watu wengine.
Kama wewe unaamua kujitolea pale, kwa sababu mimi sio kwamba nimesema kwamba ana tatizo lolote, hilo sina, siwezi kuongea hilo.
Hata lingekuwepo, yaani umesikia vitu vingine usipende kuwa daktari.
Ana mimi sijasema kwenye udaktari, ila mimi kutoka nini?
Yaani vitu ukiona viofu wewe, viofu hivyo hivyo, lakini usisirikishe wote wakawa na viofu.
Na ndio maana hivi, wewe kwa sababu mjui yule dada. Wewe sasa ukila pale ni safi, yani kama kipofu unatembea hivi, huwezi kupotea kwa sababu hujui unapoenda. Huwezi kupotea na huwezi kupata tatizo lolote, unaishi vizuri. Lakini mimi hapa sasa kwa jinsi ninavyomuona anapotoka huku na huku na huku, nikienda pale naenda, yani nataka nafanya kusudi na mpima Mungu kwamba ananigadi au la. Ila wewe ukienda hapa unaishi vizuri, pale unakaa safi, hakuna tatizo lolote. Si umeona alivyokuwa na nyama yule mweupe, mtoto kala tatu wa kisasa kabisa yule, safi.
Hiyo wasemaga shetani ana rangi nyeusi.
Shetani, watu tu wanapenda kumzushia.
Akawa mwanga. Kuna kala kasema